Kongamano ile ya wanaume ile mara ya kwanza nilikuja mahali hapa.
La mwanaume ni mwanaume.
Nikaja siku hiyo. Baada ya kuja hapa nikaa nimesikia mahubiri na kila kitu. Sasa siku ile ukasema toa kilicho chako chochote ujimalize. Nikatoa, mfukoni nilikuwa na shilingi 6,000.
Ukaitoa?
Nikatoa shilingi 5,000 ili nibaki na 1,000 mfukoni kwa ajili ya nauli.
Ukatoa ile ya thamani 5,000.
Baada ya kutoa shilingi 5,000 ile nikajikuta ile 1,000 nimedondosha.
Nini?
Sikujua nimedondosha wapi 1,000.
Kwa hiyo ulimaliza 5,000 na 1,000 ukapoteza.
Nikapoteza, nikaja nikaiweka madhabahuni hapa, sikujua kama nimedondosha.
Hiyo 1,000.
Wakati nipo uwanjani hapo nataka nipande gari ya kwenda Gongo la Mboto na jisachi, nakuta sina hela. Nimekaa tu pale kwenye mti, nawaza nitembee, nawaza nifanyeje.
Kutoka huku kwenda Gongo la Mboto.
Kama dakika 5 hivi simu ikaingia namba ngeni.
Namba ngeni?
Nikapokea. Bosi wangu wa zamani kama mwaka mmoja hivi uliopita ndo ananipigia simu, ambia mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia nimekuja kwa Mwamposa kusali. Akanambia mdogo wangu naona unahangaika sana kutumia hela sasa hivi ikulete huko.
Na kutumia hela.
Akatumia shilingi 900,000. Mimi sikuamini, nikamwambia umekosea. Akamwambia hapana mdogo wangu itakusaidia.
Unasema umekosea?
Akanambia hapana mdogo wangu itakusaidia hiyo.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Alijimaliza 5,000 na 1,000 hakujua ameipeleka wapi.
She finished He did not know where the 1,000 was.
Saa ile unafika point ya mwisho.
The time you reach to the end of it,
Unajua, kujimaliza siri yake ni kujifikisha mwisho kabla hujafikishwa mwisho.
finishing yourself the secret is to reach at the end before you have reached at the end.
Alafu Mungu afanye.
And then God will do it.
Umeelewa?
Do you understand?
Mnaelewa?
Do you understand?
Wakati mwingine Mungu anakusubiri mavumbini.
Sometimes God is waiting in the dust.
Sema amen.
Say amen.
Wewe unapambana hapa juu.
You are fighting here at the top.
Ndio maana Bible inasema anayejiokoa atafanya nini?
That's why the Bible says the one who will risk himself, the one who will finishing yourself is faith
Anayejiangamiza? Kujimaliza ni imani ya kufika kwenye mkono wa Mungu, kufika mwisho, kufika mavumbini kabla hujafikishwa, unajifikisha
of reaching to the hand of God, to reach the end, to reach the dust before there, you reach yourself, And then God do it.
alafu Mungu anatenda. Mama mjane alijifikisha mwisho, Mungu akatenda.
A widow woman, she reached herself at the end, And God did something.
Maana ya Elia kumwambia nitengenezee mkate kwanza mimi, alikuwa na maana, lazima ajikane, lazima amwamini Mungu kuliko mazingira, na lazima ajifikishe mwisho.
The meaning of Elijah telling him, make me a bread. He must refuse himself, deny himself more than accept and reach the end.
Sema amen.
Say amen.
Brother, umefurahi?
Furahi sana.
Sasa unaamini?
Naamini sana, sana.
Ulikuwa hujategemea? Na ni bosi wako hujawasiliana naye muda gani?
Kama mwaka mmoja hivi uliopita.
Mwaka mzima.
Kama mwaka mzima. Naona namba ngeni, namba ishafuta muda mrefu.
Alikuwa amezoea kupanga hela?
Hamna. Mpaka nilishangaa.
Mpaka ukashangaa.
Nikampigia simu, umekosea.
Ukampigia. Ukamwambia umekosea.
Hamna. Nimekusaidia mdogo wangu.
Naamuru miujiza ya ghafla katika maisha yako.
I command suddenly.
Sasa watu tunapoambia kujimaliza wengine huwa hawaelewi.
Miracles. Other people, they don't understand.
Ni siri kubwa sana ya mafanikio.
This concept. It's a very big secret of prosperity.
Kila Mungu alipotaka kumuinua mtu ambaye anataka kumuinua ghafla, alimpa zoezi hilo.
Every time when God wants to lift somebody that want to lift him suddenly, he gave him that exercise.
Mama mjane, tengeneza mkate.
A widow woman, make a bread.
Ibrahim, nipatie mwanao.
Ibrahim, give me your son.
Ni wa pekee, lakini mlete.
He's the only begotten, but give it to him.
Mama mjane, senti ngapi?
A widow woman, 2 cents.
Yesu akasema, katika wote hawa huyu ametoa kuliko wote.
And Jesus said, in all these people, this one have given more.
Alikuwa na maana, amejimaliza kwa kumwamini Mungu.
He meant he finished herself by believing God.
Sema amen.
Say amen.
Wadhani yule mama maisha yake yalibaki vile alivyokuwa?
Do you think that woman, her life remained the same?
Haijaandikwa tu.
It did not that's written.
Lakini maneno ya Yesu yanaonyesha yule mwanamke hakubaki vile alivyokuwa.
But the word of Christ, it shows that woman was not the same.
Nenda ukastawi na kufanikiwa. Milango yako imefunguka.
Go flourish and prosper.
Right now is our time to